Us, and then the necessary action will be taken.
Kulingana na rafikiye mwenda zake, bwana huyo kwa miezi 2 amekuwa mwenye moyo mzito na mwenye kulalamikia mapenzi yake.
Some issues tulikuwa tunashare na yeye kweli kweli. Sasa kama hii ya kusumbua alikuwa anasema tumesumbuana, sijui nani anaweza nipea advice, nafanyia kazi.
Fred Muturi, KTN News, Kisii.
Muungano wa NASA unataka kandarasi iliyotolewa kwa kampuni ya Al Ghurair kutoka kule Dubai kuchapisha karatasi za kupiga kura kutupiliwa mbali kwa madai Rais Uhuru Kenyatta ana mkono katika shughuli hiyo. NASA pia inamtaka afisa mkuu mtendaji wa IEBC Ezra Chiloba kujiondoa na afanyiwe uchunguzi. Kwa upande wake, chama cha Jubilee kimedai NASA haiko tayari kushiriki kwenye mchakato mzima wa uchaguzi mkuu. Mwanahabari Nicholas Wambua anaripoti.
Siku 53 kabla ya uchaguzi mkuu, na tume ya mipaka na uchaguzi IEBC iko taabani. Muungano wa NASA unataka kandarasi ya kuchapisha karatasi za kura iliyotolewa kwa kampuni ya Al Ghurair kutupiliwa mbali kwa madai kuwa Rais Uhuru Kenyatta amehusika.
The interest, in our view, is clear. The president and his Jubilee team are looking for a firm that can supply extra ballots secretly, as was the case in 2013.
Tunataka tume ya uchaguzi iondolee mbali ile sabuni wamepewa hii kampuni ya utata ya Al Ghurair.
Kwa mujibu wa chama cha Jubilee, muungano wa NASA hauko tayari kwa uchaguzi mkuu.
The problems that they have as NASA, they were not quite ready.
Tume ya mipaka na uchaguzi IEBC imekana madai ya NASA na kusema kandarasi haijaathiriwa na Rais Uhuru Kenyatta.
Those concerns can actually be raised against another firm which is printing. The fear is that there will be more ballot papers printed, among other fears. And I believe if a team goes and participates in the whole process, it will be the best way to address those concerns.
IEBC.